Kulisha. Na ndiyo maana ukisoma katika Marko sura ya 5 akawepo Mgerasi. Yule Mgerasi, lile pepo likasababisha ukichaa. Akiwa kichaa, lile roho la uchaa linagilibu ufahamu. Wandugu wakakamata mwili wa jamaa, wakafunga kwa minyororo. Roho iko ndani. Uasi huwa unakaa ndani, uasi ndio unafanya matokeo mabaya. Kwa hiyo watu wanashughulika na matukio, wala hawashughuliki na chanzo cha matukio hayo. Wanashughulika na matukio, wanagombana bila sababu, lakini kinachosababisha kugombana hawajakijua. Watu wa Mungu peke yake kupitia Biblia, Mungu anatuhekimisha kujua ya kwamba liko tatizo. Tatizo letu ni la kiroho, ndiyo maana linatusukuma wakati mwingine kufanya vibaya. Na tukitaka kupona, wapendwa, lazima tuingie rohoni, lazima tumwombe Mungu, lazima tumtake Mungu, kwa sababu hiyo roho hakuna anayeweza kuikamata, hakuna anayeweza kugombana na roho. Nani aione roho hii apigane na roho? Lakini watu wa Mungu wanaojua siri, wao wanamjua Mungu ndiye mwenye mamlaka ya kukamata roho zote hizo. Wanaingia rohoni, wanamtaka Bwana na msaada wake ili awashike. Naomba nikutie moyo ndugu yangu, hata kama unanyemelewa na roho fulani, huwezi kuitoa, huwezi kuitoa. Umesoma, hujasoma, ni tajiri, ni maskini, una utaalamu wowote, wewe ni mtu maarufu, huwezi kuitoa roho yoyote. Ikiingia ndani yako itakushughulikia na matokeo yatakuwa mabaya mno. Lakini ukitaka kujua sasa, ukitaka kujisaidia, ukitaka kugundua, ukitaka kushinda, hebu ingia rohoni, uulize Mungu, e Mungu nisaidie, mbona hii roho inanifuatilia? Mbona roho hii iko namna hii? Kwa nini inakuwa namna hii? Unaingia rohoni. Ndio maana kila wakati tunawataka watu wa Mungu waombe, na sio sisi, ni Biblia. Na ninaposoma Biblia nashangaa, namkuta na Yesu naye aliomba, akaomba. Bwana wetu Yesu Kristo aliomba. Sasa inashangaza, mfuasi wa Yesu eti haombi, hataki kuomba. Unafikiri utafanikiwa namna gani ndugu yangu? Hizo roho zitakukamata tu. Wivu, wivu. Sasa maneno yanakuwa mengi, ngoja tumalize ndugu yangu. Niliwaambia juzi, kuna ndugu yetu mmoja ambaye wivu tu, wivu. Yeye juzi juzi tu akanishuhudia. Alinishuhudia hivi, yeye akiwa darasa la 3, binti mmoja akiwa darasa la 3, akakutana na mzee mmoja mwenye wivu. Huyo mzee mwenye wivu alikuwa ni jirani yao. Akiwa ameugua amepelekwa Mtabila. Akiwa Mtabila, yule mzee akaja amelazwa hapo, akafika na mgusa. Alipomgusa yule binti mdogo wa darasa la 3 akaamka. Alipoamka, alipogeuka kuangalia pale kitandani, akashangaa pale kitandani kuna kagogo. Kale kagogo kana ni kama kamdoli, kana kichwa, kana nini na miguu. Ghafla anashangaa mama yake anaenda kugusa kale kagogo. Anapogundua hakapumui, akaanza kulia. Alipolia yule binti mdogo anashuhudia, akaenda kumwambia mama yake, akamgusa. Kumbe hakujua kama ameenda kiroho, yuko kiroho sasa. Akamgusa mama yake, anamtikisa, anasema, mama usilie, niko hapa. Sasa mama analia, wala hamsikii kama amemgusa. Anaenda tena, mama usilie, niko hapa, mimi ni mzima. Mama anaangalia kale kagogo, analia. Huyu binti mdogo anahangaika, anasema huyu mama mbona haelewi? Kumbe mama yeye anaona kale kagogo pale. Binti yuko kiroho, amechukuliwa kiroho. Anaenda na mgusa, kumbe hata hasikii kama amemgusa.
Nilipoweka kwenye gari, yule mzee akamwambia, sasa binti, na sisi tupande gari. Wakapanda gari mpaka nyumbani. Wamefika nyumbani wakazika. Sasa wanalia, anaenda hapo kwenye umati wa watu, anagusa watu, anapiga, ninyi niko hapa. Hakuna anayesikia wala hakuna anayejua, maana yuko kiroho, hakuna anayemuona. Sasa yule binti mdogo akahangaika mpaka wakazika, wengine wanalia karibu wanazimia, lakini nani asikie? Mwisho wamezika, wamemaliza, yule babu akamwambia kijana, twende. Wakaenda. Sasa hana namna, inabidi amfuate babu. Akaenda na babu mwenye wivu, amekaa kwake kwa muda kadhaa, baadaye akamuuza. Binti anashuhudia, akaenda sijui Mailagala, baadaye sijui akaenda wapi huko Manguruka, baadaye kauzwa huko Burundi. Sasa akiwa huko Burundi ndipo muujiza ukafanyika, akajikuta anaombewa tu. Alipoombewa ufahamu ukarudi. Uliporudi akaulizwa, wewe wa wapi? Akajikuta tu anataja kumbukumbu, anasema mimi ni wa Nyakitoto. Nyakitoto ndio nini? Ndio wakauliza uliza, kumbe wakajua Nyakitoto ni Tanzania. Tukikupeleka Nyakitoto utajua. Sema yeye nitajua. Kamleta mpaka hapa Kasulu. Kamleta Kasulu, baadaye kampeleka hapa Kitoto. Wakamuuliza, hivi unamjua baba yako? Akasema ndio, namkumbuka. Mama yako? Ndio, namjua. Ndugu zako? Asema kwa sababu ya muda mrefu nimechanganyikiwa kidogo, sielewi, lakini nakumbuka jina moja. Huyo binti tangu mwaka 93, 2003 amepatikana mwaka jana. Mwaka jana ndipo amepatikana, alishakuwa mwanamke sasa. Na nilipomhoji ili nijue huyu ni mwongo, huyu anaona, huyu atakuwa ni wanasema ni nani? Sijui Bwitunge ni Sukule sijui. Nikahoji sana ili nijue vizuri. Akasema hapana, mimi nina akili sasa, nimeanza kuwa na tuakili. Niko hapo, nimepokelewa na wazazi, sasa wamenipokea. Akaniambia na kitambulisho cha ubatizo hiki hapa. Nilipokiangalia ni kitambulisho cha kanisa letu. Nikampigia mchungaji wa Nyakitoto, akaniambia ni kweli huyo binti kabisa amepokelewa kwa shangwe na nderemo, wanashangaa muujiza wa ajabu. Miaka tangu 2003 mpaka 2021 ni kazi kubwa. Sasa ni watu wenye wivu tu ndio wanafanya vitu vya namna hiyo. Lakini aliponisimulia, nilipomuuliza, mpaka nilifika mahali nikaogopa. Maana alifika mahali pa kutaja, anasema aliuzwa mpaka na Kasuku. Na akasema na wajua waliokuwa wananitumikisha. Ndugu zangu, ni hatari mno, ni hatari. Roho ya Kaini ni mbaya mno. Nani awezaye kuishinda? Ni nani? Ni nani? Mwombaji peke yake anaweza. Anayejikabidhi kwa Bwana peke yake anaweza kuishinda roho ya Kaini. Simama juu tumshukuru.